Katikati ya kanisa lako liko jambo unalolitengeneza kwa siku ya leo, liko jambo unalolitengeneza kwa usiku wa leo, liko jambo unalolitengeneza kwa jioni ya leo, kwa mafunuo na maono yako ya mbinguni. E Bwana, achilia nguvu ya Roho Mtakatifu ikamkalie juu ya kila mmoja, kama ile siku ya Pentekoste, ukaachilie nguvu tena, kaachilie nguvu tena e Bwana, kaachilie nguvu tena kwa ajili ya baba huyu, kaachilie nguvu tena kwa ajili ya mama huyu, kaachilie nguvu tena kwa ajili ya kijana huyu aliye wa kike na wa kiume, kaachilie nguvu tena kwa ajili ya watoto walioko mahali hapa, kaachilie nguvu e Bwana hata kwa ajili ya huyu anayesikiliza maombi haya, anayesikiliza mafundisho haya katika mitandao mbalimbali, anayesikiliza kwenye redio, anayesikiliza kwenye simu yake, e Bwana wa neema, anayesikia akiwa nyumbani kupitia vipaza sauti hivi. E Mungu, endelea kutenda jambo jipya katikati yake tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Acha tukuabudu, tukutukuze wewe, tunanyenyekea kwako e Bwana, tunashuka ili wewe ukainuliwe sana na mjoli wako mnenaji wa siku ya leo, na muinua mbele zako e Bwana, funike mikononi mwako Jehova, achilia ile nguvu ya Alfa ikawe juu yake, achilia na ile nguvu ya Omega ikawe juu yake, kuanza kwetu na kumaliza kuwe mikononi mwako e Bwana. Damu yako ya thamani ikaendelee kunena mema juu yetu, na kila atakayesikia autafute uwepo wako na kukaa pamoja na wewe kila itwapo leo, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Naweza kumpa Yesu makofi mengi mengi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi kabisa.
Unaweza kuchukua nafasi yako ukakaa. Mungu awabariki sana. Sasa somo letu la madhabahu tulilianza wiki iliyopita siku ya Jumatano, na tukaangalia kwenye kipengele cha utangulizi, na leo bado ninajenga kwenye utangulizi. Kama muda utaturuhusu, nitasogea mbele kidogo tu kutaja kwa nini tunajifunza kuhusu madhabahu. Lakini katika utangulizi na somo ambalo linatuongoza kwa kipindi hiki chote ni kutoka kitabu kile cha pili cha Musa, kitabu cha pili cha Musa, Kutoka mlango wa 20 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo wako na ng'ombe wako. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufupisha maneno haya, tunaweza tukatumia sentensi mbili fupi. Sentensi ya kwanza, nitengenezee madhabahu, na sentensi ya pili, katika kutengeneza huko ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Maana yake nguvu za Mungu kutenda kazi katika maisha yetu lazima zipitie kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika madhabahu hizo, kwa nini tunaambiwa tutengeneze? Nilieleza wiki iliyopita ya kwamba ni sehemu ambayo maagizo na amri za Mungu zitatekelezwa. Na nilisema wakati fulani ya kwamba wakati ninasoma kipaimara kwa miaka miwili, sikuwahi kuvuka geti hii kuingia huko madhabahuni kwa miaka miwili. Na hata mchungaji akiniambia nifanye usafi kanisani, ilikuwa ni ngumu sana mimi kwenda hapo, kwa sababu ninafahamu nguvu iliyo kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu pamoja na amri na maagizo ya Mungu kutekelezwa, pia ni sehemu ya kutoa sadaka safi kwa maagizo ya Mungu. Madhabahu ili iweze kuendelea kuwa hai, lazima maagizo yasemwe pale na lazima sadaka itolewe. Na tunapoendelea kujifunza utaona kwa nini hayo yote yafanyike. Na katika mstari huu akaeleza, katika ukishatengeneza madhabahu nitakujilia. Maana yake atahakikisha uwepo wa neema yake katika maisha yetu unakuwepo. Ndio maana nitakujilia, nitaangalia neema yangu ikae juu yako. Na jambo jingine akasema katika hilo, akiitazama madhabahu Iliyotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape mfano wa madhabahu. Ulishawahi kuona madhabahu mbaya? Yaani madhabahu imetengenezwa mbaya, ulishawahi kuiona? Kiwango cha uzuri wa madhabahu ulioiandaa ndio kiwango cha baraka unayoitegemea kutoka kwa Mungu. Ninapoiangalia madhabahu ninazikumbuka ahadi nilizoziahidi. Kwa hiyo tunaiachilia. Yawezekana hata katika maisha yetu kuna udhaifu tulionao, kuna madhambi ambayo tumeyafanya, lakini kwa vile tumepata neema ya kuingia madhabahuni, neema hii iambatane na sisi kwenye familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na inapowekwa sawa sawa, basi analiachilia eneo hilo, linakuwa ni eneo la kiibada. Linakuwa ni eneo la kiibada. Wakitelekeza madhabahu, sifa ya kwanza utakayoiona, utaona watu hawaji kanisani. Mchungaji hafanyi uinjilisti. Wainjilisti hawaendi kwenye wajibu wao. Kuna mahali hatujapaweka sawa sawa. Na hata kama ulikuwa ni mtoaji mzuri sana kwenye ibada, kama ninaona hizi baraka nilizokuwa ninazipokea kwa sababu ya kuihudumia madhabahu, nimechagua zipunguzwe kwa mimi kuacha kutoa sadaka. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa hapo. Na swali kubwa la kujiuliza leo, kwa nini kuna umuhimu gani wa kujifunza somo la madhabahu? Madhabahu inawezaje kuathiri maisha ya Mkristo aliyewekwa huru na Yesu? Ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Na Wayahudi walipojiuliza hivyo, wakaziangalia zile amri 10 za Mungu, wakaona bado kuna watu ambao hawazifuati sawasawa, wakaamua kuzichambua na kuzielezea moja baada ya nyingine, wakazigawanya zikafika amri 613. Mwangalie jirani yako, mwambie 613. Amri 610. Kwa hiyo Myahudi akitimiza hizo 613 anasema huyu ufalme wa Mungu ni wao. Na wakazigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza wakaweka amri 248. Hizi zinaeleza ni nini unapaswa kukifanya. Ni nini unapaswa kukifanya. Na amri nyingine 365 wakaeleza ni kitu gani ambacho haupaswi kufanya. Turudi kipaimara. Turudi kipaimara. Wote hapa tumepita kipaimara, eh? Mtu ambaye alikaa darasani vizuri na kujifunza, zile amri zimegawanyika katika makundi mawili. Na kundi la kwanza ni uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu, ile amri ya kwanza mpaka ya tatu. Na kuanzia amri ya 4 mpaka ya 10 ni uhusiano kati yako wewe na binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipotokea, Wayahudi waliangalia zile 10 wakazielezea zikafika 613. Yesu alipotokea akaziangalia zile 10 akatoa amri mbili. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako. Na amri ya pili, mpende jirani yako kama nafsi. Katika makundi mawili. Simple. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukibaki kujadili kama hizi amri 613 ni sahihi au sio sahihi, tunakuwa tunapoteza muda wetu tu. Kusudi la sheria lilikuwa ni kutuelekeza kwa Yesu Kristo. Ndiyo kusudi lake. Na tunapoangalia katika Wagalatia 3:24, Wagalatia 3:24 inasema, hivyo sheria ilikuwa kiongozi kutufikisha kwa Kristo ili tupate kuhesabiwa haki kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake zile sheria zote zilizowekwa ilikuwa ni kiongozi tu Kukupeleka kwa Yesu Kristo. Na sehemu nyingine Biblia inasema hivi, kama Biblia isingesema usitamani, si ningeendelea kutamani tu sababu haijasema. Lakini imesema ili nijue ni dhambi. Kwa hiyo ili tufahamu dhambi zetu, lazima sheria ziliwekwa. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutii amri zote kikamilifu. Hakuna. Ukisoma Mhubiri 7:20 unakutana na hilo kwamba anayetenda mema anajikuta ametenda na mabaya, sababu ni mwanadamu. Na pia ukiangalia Warumi 3:23. Na huu ni ukweli kabisa ya kwamba hakuna anayeweza kuzitii amri 10 kikamilifu. Sheria inadhihirisha hali yetu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa, hiyo si amri. Inakukwambia ili upate siku nyingi waheshimu wazazi. Sababu unaweza kuwadharau tu kama hawana chochote, unaweza kuwadharau tu, kwani wana nini? Kwa sababu imesema, basi inakuelekeza usiibe, usizini, usiue, usimshuhudie jirani yako uongo. Inakueleza vitu ambavyo haupaswi kuvifanya, na unapovifanya unajisikia kuhukumiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposikia kuhukumiwa ndani yako, hebu ngoja twende kwenye hii moja, hii amri ya 8. Usimshuhudie mwenzako uongo. Usimshuhudie mwenzio. Lakini kuna mazingira yanatulazimisha kujikuta tumesema juu ya wengine. Maana yake hatuwezi kutimiza sheria zilizowekwa. Na hapo ndipo neema ya Mungu inatokea. Ndipo kazi ya Yesu Kristo inatokea. Nimegundua nimekosea. Ninakuja kwa sababu amri ndio iliyonielekeza nijue nimekosea. Nimekuja kwako. Ninahitaji neema yako, na neema ya Kristo inafanya kazi. Na hapo sasa nina imani tunapoingia katika kuchambua kwa nini tujifunze madhabahu na madhabahu ni nini, nina imani tutakwenda vizuri. Na katika msingi huu, kitabu hiki cha Kutoka 20:24 ni mojawapo kati ya amri 613 zilizowekwa. Anayezipinga amri hizo, anayezidharau amri hizo, naona anadharau maagizo ya Mungu, kwa sababu yote yapo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa amri hizo, huu mstari wa 24 katika kitabu cha Kutoka 20 ni mojawapo ya amri: utanijengea madhabahu. Na katika kunijengea madhabahu hiyo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Hakuna baraka au laana yoyote inayotamkwa nje ya madhabahu. Lazima madhabahu iwepo. Kwa nini tujifunze? Nilisema nitatoa sababu 7. Na labda ninaweza nikaishia hapo. Kwa nini tujifunze? Kwa nini tujifunze madhabahu? Sababu ya kwanza, kwa sababu ndizo zinazoongoza na kutawala shughuli zote hapa duniani. Nirudie. Kwa sababu ndizo zinazoongoza na kutawala shughuli zote hapa duniani. Madhabahu ndizo zinazoongoza. Madhabahu ndizo zinazoongoza kila kinachofanyika hapa duniani. Hakuna chochote kinachoweza kufanyika ambacho hakijaanzia madhabahuni. Na juzi niliwapa mfano wa kutambua sehemu ambayo watu watazikwa kwa eneo letu la Uchagani. Ukienda kwenye shamba la mtu, hata kama hakuna aliyekufa kwenye hiyo familia, ukizunguka kule shambani utajua sehemu ya kuzika ni wapi. Utajua tu, utajua. Wewe zunguka, zunguka kale. Unaona kuna sehemu masale yameota mengi, yameota mengi. Na hayakatwi. Hayakatwi kirahisi. Yameweka kwamba hapa baba aliponipa kihamba, aje hivi mnavyonunua huku himo.
Hata hivi mnavyonunua sasa hivi hapa, baba anaponipa shamba, anapoenda anachukua sale kutoka kwenye kaburi la babu yake au baba yake, anakuja nalo, anasema hili nimekupa, na hapa mtapumzishwa mtakapokufa. Lile sale likikauka, ninakwambia ukoo utakaa ujadili. Anasema yawezekana huyu mtoto sio wa huku nje, si wa huku nje. Sasa hebu mama, tukae vizuri, hebu tuambie vizuri, kweli haukwenda kumsalimia jirani? Haukwenda kumsalimia? Sijaenda kumsalimia. Kweli mbona kuna hiki na hiki kimetokea? Maana yake madhabahu ya kwetu imemkataa huyu mtoto. Tuambie vizuri. Kuna wale ambao wanasema hatutaki hilo, hatutaki kabisa, hatutaki. Mimi ni wa Yesu, sitaki mambo hayo yafanyike kwangu. Sawa, tunakuangalia unavyoenda, unajenga nyumba inakaa vizuri, unaambiwa njooni twendeni. Utaratibu wa huku kwetu si Yesu Watoto wanatangulia kwanza, alafu sisi tunakuja nyuma. Unaingia mnakaa huko, kesho yake mmehamia. Hamjafanya ibada ya Kristo wa kweli, mmefanya ibada kwa sababu ya utaratibu wa kwenu. Sale halijaoteshwa, lakini watoto wametimiza kwamba sale ipo siku litaota katika familia hii. Na ndio maana mara nyingi tunasema, ndugu zangu, Mungu amekupa baraka, mwite, fanya ibada ya kikuhani. Kuhani, tunafahamu kwamba kuna madhabahu iliyosimamishwa ya Yesu Kristo. Tunahitaji na yeye katika familia hii aonekane. Hilo ni somo linalofuata, nisiende mbele zaidi. Sababu ya pili, kwa sababu madhabahu yenye nguvu katika eneo ndiyo inayotawala na kuamrisha nini kifanyike. Nirudie taratibu. Kwa sababu madhabahu yenye nguvu katika eneo ndiyo inayotawala na kuamrisha nini kifanyike. Madhabahu yenye nguvu katika eneo. Maana yake madhabahu inapaswa kuwa na nguvu, na ile ambayo ina nguvu kuliko nyingine ndiyo ambayo inatawala eneo. Okay. Kati ya vitu vingi vinavyosababisha madhabahu iwe na nguvu ambavyo nitavitaja hapo mbeleni, ngoja nivigusie kidogo sasa hivi, ni kuhani na sadaka. Watu wakiinua vita na kuhani, maana yake wanafifisha nguvu ya madhabahu. Alafu pili, wakiacha kutoa sadaka, maana yake nguvu ya madhabahu. Alafu hapo ng'ambo ya pili kuna mganga wa kienyeji. Kila siku anapelekewa mbuzi na kuku. Kila siku watu wanaenda kueleza mambo yao, wanaeleza mambo yao. Maana yake madhabahu yake inaendelea kupata nguvu. Na ikiwa na nguvu kuliko nyingine zote zilizoko mahali hapa, ile madhabahu ndio itaamrisha nini kitokee hapa himo. Na kuna wachache wanakuja wanaomba. Nashukuru Mungu siku hizi walokole wanatoaga sadaka. Siku hizi wako vizuri na Mungu amewabariki. Kuna wachache wanaomba, wanaomba. Ni waombaji wazuri, ni waombaji kweli. Lakini akipigwa mkono lazima asimame tu. Aseme huo mkono ni wa nini? Ni wa nini? Akipelekwa huku anaenda, akipelekwa huku anaenda. Ni kwa nini? Kuna madhabahu inayoamrisha ni nini cha kufanyika kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kama tunataka madhabahu hii ndio iamrishe ni nini kifanyike himo, Lazima tujue ni nini cha kufanya katika madhabahu hii. Tuhakikishe tunajitoa kweli kweli. Okay. Hujawahi kuona kanisa linaanza mahali linakuwa na nguvu sana, baada ya muda inaisha, alafu unasikia lingine limeibuka na linakuwa na nguvu. Maana yake ile madhabahu imetelekezwa, wamehamia kwenye madhabahu nyingine. Na hapa nilikuwa nazungumza na kijana mmoja, unaweza kukuta kuna kijana amesoma vizuri, amefaulu vizuri, anaitiwa kazi kila mahali, lakini haendi. Hamjawahi kukutana na kitu kama hicho? Mimi ninavyompenda mama yangu, hakuna kitakachoniweka mbali na mama yangu. Kwanza huyu baba anavyomuonea mama yangu, ninakaa nimlinde mama. Sasa haya, unafanya nini? Ninakaa nimlinde mama yangu. Maana yake anaandaliwa kuwa kuhani wa familia katika madhabahu ya familia. Kwa hiyo madhabahu ili ifanye kazi lazima kuhani awepo. Hamu ya kwenda popote kutafuta kazi haipo. Yeye anakwambia tu ni mama yangu, yani ninampenda mama, nataka nikae nimlinde mama yangu. Unamlinda wewe, unalinda, huna hela, unalinda nini? Ili uweze kulinda lazima uwe na hela. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia jirani yako. Kama unabisha, subiri yule mtoto mwingine aliyeenda aje na sukari na kitenge, uone kama mama atakutaja. Japokuwa unajidai unampenda sana, uko naye hapo pembeni. Mimi na yani si mimi nakaa naye. Tafuta hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa na fedha, hata ukiwa mbali, mama yako anatunzika. Sababu akikoa gari mbili zimepaki hapo. Ni nini kimetokea? Sasa wewe anakoa Mungu unaona asije kaugua mwezi huu sina chochote, Mungu sina. Ona nini wewe? Mungu alishakufungulia mlango wa kutoa, lakini kwa vile unatengenezewa kuwa kuhani wa madhabahu ya familia, unabaki ukizunguka zunguka hapo. Baadaye sema nimelogwa. Unajua nimelogwa eh? Huku kuna wachawi. Kuna wachawi wale, hebu tuendelee kuomba. Sababu nyingine, kwa sababu Wakristo wengi hawafahamu siri ya utendaji wa madhabahu duniani na kushindwa kuhimili ushindani. Ndio maana tunajifunza somo hili kwamba Wakristo wengi hawafahamu siri ya madhabahu na wanashindwa kuhimili ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze ili tuijue hiyo siri, ili tuweze kuingia katika ushindani. Na napita kwenye uinjilisti huko na ninakuta familia nyingi sana wamerithisha watoto majina, na wengine wanasema unajua haya majina yamemtesa sana mtoto wangu. Mimi nawaangalia tu, naangalia tu, alafu ninawapeleka shule. Naambia kumpa mtoto jina la mtangulizi si mbaya, mbaya yuko hai au amekufa. Shida ndio iko hapo. Yaani yuko hai au amekufa. Kama yuko hai, kibano utakipata, kwa sababu ni falme mbili ziko kwenye ulimwengu mmoja, zinashindana ili mmoja uweze kutawala. Lakini hapo wengine wanasema eti mimi sitaki kumpa jina, sitaki kabisa. Ukienda kule kwenu anaitwa Mangalili, anaitikia jina la babu. Wewe umefuta nini? Umefuta nini? Anaitika na mambo yanaendelea. Wewe utabaki tu nimefuta, nimefuta kwa damu ya Yesu, nimefuta.
Wajukuu zetu ndio watakuja kufaidika sababu sisi tulikuwa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiitwa majina yetu haina shida, tulikuwa kwa Yesu. Lakini kama babu yako hakuwa kwa Yesu na umeshaitwa jina lake, ndio hivyo, pambana. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zilikuwa zinatembea kwenye familia, kwangu zimefikia ni mwisho. Huko zinakoendelea tunatengeneza ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nyingine, kwa sababu tunataka kuharibu madhabahu zote za giza zinazopingana nasi. Ndio maana tunajifunza juu ya madhabahu. Tunataka kuharibu madhabahu zote za giza ili madhabahu moja ya Yesu Kristo ipate kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu nyingine, tuingie kwenye maombi kidogo. Kwa sababu tunataka kila mmoja kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye juu. Kila mmoja kuweza kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye juu. Ndio maana tunajifunza. Sababu nyingine ya sita, kwa sababu tunataka kufahamu athari chanya na hasi. Athari chanya na hasi za madhabahu maishani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna madhabahu za familia zinatajirisha watu. Sio hii hapa tu ya familia, kwamba huku kwenye familia sisi ni matajiri. Kwa kila anayeingia anakuwa tajiri. Kila anayeingia anakuwa tajiri. Hiyo ni athari chanya, si ndio? Kwa hiyo madhabahu zina athari chanya na zina athari hasi. Tunataka tuzifahamu. Kuna familia nyingine wanakwambia huku ni maskini. Pambana, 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 weka fungua duka. Siku mbili tatu limerudi hapa. Kiwango chako ni cha milioni 1, sio 100. Wewe ikitokea ukaongea na mchungaji Mamuya sababu ana hela nyingi, akakupa milioni 100 ili ukaendeshe biashara yako, madhabahu ya familia, wewe si wa 100, ni wa moja. Kwa hiyo kuna hoteli mpya imefunguliwa pale Arusha, na ukienda na magari haya ya barabarani hautafika haraka. Kodisha taxi ikupeleke. Unaenda unaanza kuitumia vizuri. Ukifika, sifa ya mwanaume mzuri ukae na wamama wawili watatu wakupetipeti, wakufute jasho likiwa linatoka. Sio hivyo tu. Ili uonekane ni mwanaume katikati ya wanaume, sema pateni wote. Ile 100 inapungua na wala huwazi. Kesho yake naambia, baby, sijawahi kwenda Ngorongoro. Ngorongoro, tafuta cruiser twende Ngorongoro. Mkiwa Ngorongoro, lakini Ngorongoro inaunganishwa na Serengeti. Kwa nini tusiende? Unaunganisha. Ikibaki milioni 3, sasa natakiwa nirudi nyumbani. Ukifika himo una milioni 1. Hicho ndo kiwango chako, nenda kafanye biashara. Alafu aliyekupa 100 anasema vipi 100 iko wapi? Ndio ninajipanga, inakaribia kuja, ninapambana, ipo mbioni. Wewe umefanya biashara ya milioni 1, hiyo 100 unaipata wapi? Kwa tayari umeshakuwa mdeni. Ghafla wa msuko. Sababu ya saba na ya mwisho tu inamalizia hapo kwa leo. Jumatano ijayo tutaangalia juu ya madhabahu ni nini. Madhabahu ni nini? Kuna maana ya madhabahu zaidi ya 10 nitaziainisha kwenye kipindi kijacho. Kwa sababu tunataka kutumika madhabahu ya Yesu Kristo kwa uaminifu. Tunahitaji kuitumikia madhabahu ya Yesu Kristo kwa uaminifu. Ndio maana tunajifunza maana ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote ni hekalu, si ndio? Biblia imesema hivyo. Sisi sote ni nini? Ni hekalu, na hakuna hekalu linalokamilika pasipo Madhabahu maana yake hata ndani ya mwili wako kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani tunaweza kuitumikia madhabahu hiyo iliyo hai ya Yesu Kristo pekee? Ndiyo maana tunajifunza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msimame sasa. Tunachokitaka yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha yetu yaendelee kutokea. Yaendelee kutokea. Mungu atusaidie. Hebu tuingie kwenye maombi, tuingie kwenye kuabudu, afu tuingie kwenye maombi kwa muda mfupi. Tumwambie Mungu, tunahitaji tukuone katika somo hili la madhabahu. Basi ukaihuishe madhabahu yako iliyoko ndani yangu. Ukahuishe madhabahu iliyoko ndani yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja Mwenyezi Mungu anaendelea kufahamu ni kwa nini tunapaswa tujifunze somo hili. Sababu wewe Mungu unataka kuihuisha madhabahu, unataka kusimamisha nguvu zako katika madhabahu, na watoto wako waelewe ni kwa nini madhabahu hii Baba mbinguni inaweza kusimama na kutenda kazi katika maisha yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nenda kauishe madhabahu ya kila mmoja iliyoko ndani yake, nenda kaihuishe Mwenyezi Mungu. Wako wengine wamepitia katika athari mbalimbali kwa sababu ya madhabahu ambazo wamesimamishwa katika familia zao, wamesimamishwa katika eneo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajua kwamba wewe Mungu utasimama, utakwenda kutenda na kufanya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ewe Mwenyezi Mungu, wiki hii tunayo maombi ya dunia ambayo yanaongozwa na wanawake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo majira yalikuwa yakifahamika, kama jinsi ambavyo majira yalikuwa yakionekana, Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuomba uende ukaziachie nguvu zako, uende ukaziachie nguvu zako, maombi yale yakalete matokeo chanya katikati ya watoto wako, maombi yale yakalete matokeo chanya katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe Mungu unakwenda kutenda. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa unakwenda kufanya. Tunaendelea kukuhimidi na kukutukuza wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuyasikia maombi yetu. Asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe Mungu utakwenda kutenda katika jina la Yesu Kristo.